Nilipewa taarifa ya haya mafunzo kupitia afisa kilimo wetu wa kata ya Ukwega.
Alinipigia simu akaniambia kwamba kuna watu watakutafuta ili uende kwenye semina Iringa mjini.
Kilichonipelekea mpaka nikaja huku kuattend kuhusu hii soya, manake ni mara nyingi sana tunalima soya, alafu namna ya matumizi tulikuwa hatujui.
Hizi siku tatu za mafunzo zimenifungua sana.
Toka nilivyoanza kuzalisha soya, nilikuwa sijajua maana ya soya, matumizi yake.
Katika mafunzo ya siku tatu hizi tumejifunza jinsi ya uandaaji wa soya katika kuanza katika kuisindika. Pale tukafanikiwa kutengeneza viungo mbalimbali ambavyo vinatokana na faida za soya, ambapo tumetengeneza tui la soya, tumetengeneza kahawa na kiungo cha chai. Baada ya hapo tumekuja kuandaa lishe.
Mambo makuu ambayo nitaondoka nayo hapa, namna kwanza ya kuboresha biashara yangu, pia mambo ya masoko.
Kwa kweli walimu wangu wapo vizuri, kwa sababu mimi zao la soya sio geni kwangu. Yaani nawashukuru kwa sababu wamenifungua macho. Pale nilipokuwa leo sitakuwa leo tena, nitakuwa kesho, nitaenda mbele na nitaenda kuelimisha jamii ambayo inanizunguka na taifa zima kwa ujumla.
Mimi walimu kwa sehemu nimewapenda na ninawashukuru kwa masomo mazuri. Nimerudi na kitu, yani nimerudi nimeiva.
Nipo tayari kumpa elimu mtu mwingine ili ajue thamani ya utumiaji wa hii soya.
Sababu ukiangalia mkoa wetu wa Iringa unaongoza kwa udumavu, lakini kusoya tunalima. Kwa hiyo unaweza ukapeleka hii elimu kwa wanawake wengine pamoja na watoto ili tuweze kupunguza huu udumavu tulionao hapa Iringa.
Mimi mafunzo niliyoyapata hapa naona yani kwa sehemu kwanza mimi mwenyewe kwa kipato na family SIDO imenitoa.
Huduma nimeona ni nzuri kwa sababu tunaelekezwa hatua moja baada ya nyingine, inanifanya mimi nipate kuelewa kwa uzuri zaidi.
Natarajia kuambia hivi, wasisite kuja hapa ili kusudi na wenyewe wapate ubora kama tunaopata sisi. Ya sijapoteza muda kwa sababu nimekuja kuichukua elimu. Hapa nimekuja kutengeneza muda wa baadaye.